Eneo hili la Dar es Salaam ni maeneo ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amewekeza fedha nyingi juu ya kutatua matatizo ya maji katika jiji hili la Dar es Salaam. Wananchi wa Dar es Salaam wanatakiwa kufurahia kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambie ndugu zangu na watendaji wa DAWASA, mimi nimepewa dhamana hii ya Wizara ya Maji. Hatutovumilia, hatutocheka na mtu ambaye tunaona kwa maksudi anakwamisha jitihada za Mheshimiwa Rais. Nazungumza haya bayana kabisa. Mimi ni kijana, kizingua tunazinguana, biashara imekwisha. Niwaombe sana tufanye kazi. Rudia, kwa nini tumeamua kuanzisha kampeni hii ya DAWASA mtaa kwa mtaa? Wakati mwingine unaweza ukaa upo ofisini labda Dodoma mathalan, unapokea message, mimi naitwa fulani fulani, nipo mtaa fulani, Mheshimiwa Waziri, leo siku ya tatu sipati maji. Mimi nikichukua ile message nikituma kwenye group la DAWASA la management, hata masaa mawili hayafiki, unakuta mwananchi ananitumia, mheshimiwa, napata maji sasa hivi. Kwa nini alikuwa hapati? Unakuta wakati mwingine unatumiwa clip, unaangalia unakuta maji tu yanamwagika mpaka inawekwa dimbwi kama la ufugaji wa samaki. Taarifa imetolewa, hakuna mtu ambaye anakwenda kutatua changamoto ile. Lakini wewe waziri ukiituma, hata kama ilikuwa saa 6 usiku, watu wataenda usiku huo huo saa 6. Sasa mbona mwananchi aliituma hii taarifa na mbona haijachukuliwa hatua? Nataka niwaambie DAWASA, nataka niwaambie watendaji wetu, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Mkikaa mkifuatilia kazi ambazo mmefanya kwa wananchi na mkienda kwa wananchi, watawapa feedback kwamba hapa mmefanya, tuna mafanikio haya, lakini tuna changamoto 1 2 3. Mimi tumepita hapa, tumeingia, watu mwenye maji wanakwambia tu nina maji, wala huna haja ya kumwambia hapa sisi tuna asilimia ngapi. Hata kwambia tu uzuri wa maji, sehemu penye maji watakwambia tuna maji, na sehemu hakuna maji watakwambia hatuna maji. Twendeni tukafanye kazi, twendeni tukatatue changamoto za wananchi, tusizoee shida za wananchi. Sheria iko wazi, inaeleza kabisa ni marufuku kumkatia mwananchi maji Ijumaa jioni, Jumamosi, Jumapili, siku ya sikukuu. Unakuta mtumishi siku ya sikukuu umepika biriani yako unataka ule na mumea, huyu akaja kukata maji, yanahusu? Sasa sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji, hii kazi tunaiweza, tutaisimamia kuhakikisha tunaondoa manunguniko ambayo hayana ulazima, hasa kwa wateja ambao tunawahudumia. Na nikuombe na nikutake pia mkurugenzi, kwa maana ya CEO na management ya DAWASA, kampeni hii ya DAWASA mtaa kwa mtaa iwe shirikishi. Jamii ipo na viongozi wapo. Ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha utakwama tu.